Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa ama leo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Wassalatu wassalamu al-atamman al-akmalan اليليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، tukiwa tunaendelea na تعليق كتاب القواعد والأصول الجامعة والفروق والتقاسيم البديعة النافعة katika uchambuzi wa qaida au hukumu ya tatu, na hukumu yenyewe inasema almashaqqatu tajlibu at-taysira, ya kwamba mashaka na uzito ni sababu ya kuja wepesi katika masala mbalimbali ya hukumu za kisheria. Tayib, katika uchambuzi ambao ameutoa mtunzi rahimahullah ta'ala na masala ambayo ameelezea tuliposimamia katika darasa iliyopita nyuma, qal, alisema mchambuzi rahimahullah ta'ala, wa taharatu afwahi sibyan walau akalu najasa wa kadhalika alhir, kama qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam innaha laysat binajasin innaha min at-tawafin alaykum wat-tawafat. وكذلك العفو عن طين الشوارع ولو ظنت نجاستها. Vile vile alafu kuna samehewa, vile vile alafu maana yake kusamehewa, alafu an tin ash-shawari' kutasamehewa kutokamana na mchanga uliopo majiani katika majia mbalimbali, walau dhunnat najasatuha, hata kama mchanga huo utakuwa unadhaniwa ya kwamba una najis. Mchanga huo watu watakuwa wanajijengea katika akili zao ya kwamba huenda ukawa umeroa na chochote miongoni mwa an-najasat. Mtunzi rahimahullahu ta'ala alipotaja masala muhimu haya aliposema wa kadhalika al-afu an tin ash-shawari' walau dhunnat najasatuhu. Hapa kuna masala aina mbili. Masala ya kwanza, Al-Imam As-Suyuti rahimahullahu ta'ala katika Ashbah an-Nadhair, Al-Imam As-Suyuti katika kitabu chake Al-Ashbah wan-Nadhair safha ya 108 alipokuwa akizungumza masala haya akasema, lamma dhakara asbab at-takhfifi wa minha al-usr wa umum al-balwa, wa minha al-usr wa umum al-balwa. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja sababu za kuwepesishwa mambo, asbabu takhfif, miongoni mwa sababu hizo al-usr, kuingia uzito katika jambo fulani, na kama tulivyotaja nyuma ya kwamba uzito ule uwe ni usrun zaid, uzito ambao umezidi, khariyatun anil ada au kharijun anil ada, uzito ambao uko nje ya ada ya maumbile. Al-usru wakadhalika umumu al-balwa. Umumu al-balwa maana yake ni yale mambo ambayo ni tabu kuyaepuka. Wanavyuoni wanasema yas'ubu at-taharruzu minhu, ni tabu kuepuka mambo hayo. Kwa hivyo mambo hayo yanakuwa ni muhimu mno mtu kutambua wakati gani ule wepesi unakuja kwa mtu. Qala Dhakara minha tina ash-shawari'i. Al-Imam As-Suyuti rahimahullah ta'ala akataja ndani yake tina ash-shawari', yani huu mchanga ambao unapita majiani. Fatinu ash-shawari' ibadallah shay'un tahir, mchanga ambao uko majiani ni kitu ambacho kiko safi. Hata kama mfano ya kwamba itajulikana kwamba kuna sehemu fulani kuna karo limefoka, pengine karo limefoka limefura, linamwaga maji yake nje, maji yakawa yanapita mbalimbali, maji ya mvua na hakadha. Kwa hivyo watu wenye kupita katika njia ile, wenye kupita kwa viatu, wenye kupita kwa baiskeli, wenye kupita kwa hakadha, hawawezi wakawa wanazingatia vitu vile, madhali havileti athar, madhali havileti athar. Ndio maana mtunzi rahimahullah ta'ala hapa akasema wakadhalika alafu an tini ash-shawari' walau dhunnat najasatuha. Qala ba'd al-ulama, wamesema baadhi ya wanavyuoni, ad-dalilu al-qiyas ala al-hirri min dawahi, yani ala al-hirri min at-tawafin. Alipotaja masala ya paka kutoka kwa watoto hapa, ya kwamba mtunzi rahimahullah ta'ala ametumia dalili ya kiasi ya kwamba kila ambacho kitakuwa kinawazunguka watu, kila kitu ambacho kitakuwa kinaambatana na watu katika maisha yao, hicho kitakuwa kinapewa hukumu ya al-afu. Kwa mfano punda, ni tabu sana kuepukana na najasa za punda. Punda anakojoa, punda anafanya kadha, punda yeye mwenyewe vile vile ni najisun, sawa sawa kama tasema ni najisun hukmi au najisun aini au najasa hukumia au najasa ainia au najasa hukumia au najasa hisia. Lakini punda vile vile inakuwa mambo yake mingi sana inakuwa ni maafuun anha, ni mambo ambayo inasamehewa. Tayib, kwa sababu gani inasamehewa? Mbili sababu. Awalan min at-tawafin, thaniyan min umumi al-balwa. Kwanza ni vitu ambavyo vimemzunguka mtu, vitu ambavyo vinamzunguka mtu kama vile paka anaishi katika maisha ya watu, ni taabu kuepukana naye. Wa umumu albalwa ni mambo ambayo ni taabu kuepuka. Fa in ulimat ufiya an shay'in yusr, kama kutatambulikana, kwa mfano watambulikana kwamba mchanga huu au njia hii ina maji machafu ya karo yanamwagika ndani yake yanapita. In ulimat, kama kutatambulikana kwa hakika ya kwamba maji yale ya makaro yanamwagika, Sheikh anasema ufiya an shay'i yusri, ufiya an shay'i al-yasiri, ma'dhira, ufiya an shay'i al-yasiri, kitasamehewa kile kitu ambacho chepesi. Kwa mfano ile michanga ambayo mtu pengine anatembea na rukaruka kutoka katika mchanga ule wenye maji ya makaro, ule mchanga ambao unaingia katika viatu vyake, shay'un yasir, ni kitu chepesi. Au kwa mfano mtu anapita na Honda yake au na baskeli yake, chembechembe za maji yale yakaingia katika nguo yake, mwingio ambao hauwezi ukaleta athari yoyote ya harufu wala ya rangi wala kitu chochote. Fahadha shay'un yasir inda ahli alilm rahimahumullah aljami'. Qal wakadhalika wa min dhalika aliktifa'u binafhi bawli alghulam, na miongoni mwa mambo ambayo yanaingia katika matawi haya, katika mambo ambayo yanawepesisha baadhi ya mambo kwa sababu ya uzito uliojitokeza, ni kutosholezeka kutokamana na kufanya an-nadhu. An-nadhu maana yake ni kumimina maji bila kusugua. Nadh, kurashia maana yake. Kurashia maana yake kumimina maji bila kusugua, ikiwa ni najis, najasa khafifa, kama vile mkojo wa mtoto mchanga, au kama vile kwa mfano madhi. Madhi sasa iwe ni madhi ya mwanamume au madhi ya mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Miqdad ibn al-Aswad alipotumwa na Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu ardah, indah farjaka wa fi riwaya aghsil farjaka wa tawadda. Kwa maana kama utakuwa unatokwa na madhi, kwa sababu Ali ibn Abi Talib kana rajulan madhaa, alikuwa ni mtu ambaye anatoka madhi mara nyingi kwa sababu maumbile yake aliyokuwa nayo. Alipomtuma Miqdad ibn al-Aswad akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye aliona haya kumuuliza Mtume sallam kwa hali aliyokuwa nayo, kwamba Mtume sallam ni mkwewe Ali ibn Abi Talib. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia indah farjaka wa tawadda. An-nadhu maana yake ni kumimina maji bila ya at-tadlik. At-tadlik maana yake ni kusugua kitu. Kwa mfano mtu anatawaba, kule kusugua kwake mwili katika ilmu ya kisheria kunaitwa at-tadlik. Kwa hivyo hapa mtunzi aliposema wa min dhalika al-iktifa'u bi nadhi bawli al-ghulami, na miongoni mwa matawi hayo ni kutoshelezeka katika sheria kwa kurashia mkojo wa mtoto mchanga, yani kuumimina maji bila ya kufikicha kusugua. Ukiumiminia tu maji mkojo wa mtoto mchanga tayari umeshasafika. Alladhi lam yakul at-ta'ama li shahwa, lakini mtoto mchanga yupi? Mtoto mchanga huyo ni wa kiume, kwa sababu amesema ghulam, kisha akasema lam yakul at-ta'am, mtoto mchanga ambaye hali chakula. Wa idha akala lam yakul bishahwa, na kama atakula chakula hicho basi hali kwa matamanio. Hapa al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala ametaja mas'ala adhima jiddan nakhalaha an kibari al-fuqaha rahimahullahu al-jami', ya kwamba hapa aliposema mtunzi rahimahullahu ta'ala, au zilivyokuja katika riwaya kwamba mtoto mchanga ambaye hali chakula na kama akila hali kwa matamanio, kwamba anayekula chakula kwa matamanio ndio anaingia hapa. Kwa mfano mtoto mchanga kazaliwa akawa anapewa chakula, kwa mfano tende. Sunna ya Mtume sallam alikuwa akipewa watoto wachanga tende, ikichakuliwa ikivurugwa vizuri, kisha ikiwekwa katika mdomo wao, na vile vile kwa mfano asali, wa hakadha, vitu kama hivyo. Watoto wachanga wale hawajui wanalishwa kitu gani aslan. Maanake baadhi ya wanavyuoni wakatofautisha baina ya mtoto mchanga ambaye anakunywa maziwa ya mama yake peke yake na mtoto mchanga ambaye kishaanza kula vyakula vingine. Hadha tafriqun, kigawanyo hichi ambacho tukikikamata wakati mwingine kinaweza kikatutoka kutokamana na dalili. Ndio maana hapa mtunzi akasema yaakulu ta'ama li shahwa, anakula chakula kwa matamanio. Kwa maana hiyo kama anakunywa maziwa ya mama yake na akapewa chakula chingine, chakula kile chingine alichokipewa la yashtahi, hakili chakula kingine kwa matamanio, pengine hata hajui anakula kitu gani, nafsi yake haina hamu na chakula kile. Kama akila chakula hicho kwa matamanio, kwa maana hayo mkojo huo utaanza kukoshwa. Wa qaihi, na vile vile matapishi yake mtoto mchanga. Hapa mtunzi rahimahullahu ta'ala ametaja masala ya alqai kuashiria kwamba kama vile alqai tab'an lilbawli, ya kwamba mkojo unafuata, yani matapishi yanafuata mkojo, kwa maana matapishi hapa ni najis. Wasahihu wallahu ta'ala a'la wa a'lam 'inda jamaahiri ahli al-ilm anna alqai'a tahirun sawa'an kana yani lilghulami au lirrajuli au lishabi au lilajiz. Albal, matapishi ya mwanadamu ni kitu ambacho tahir. Hakuna dalili ambayo inaweza ikathibitisha kwamba matapishi ni kitu ambacho ni najis, kwa sababu ni jambo ambalo limeenea katika mji. Haikuwezekana kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam asibainishie umma ya kwamba matapishi ni najis. Kwa hivyo hapa mtunzi rahimahullah ta'ala alivyotaja matapishi tab'an lilbawli fihi nadhar, walakin inda jamahiri ahli alilm rahimahumullah ta'ala anna alqai'a, ya kwamba matapishi ni kitu ambacho ni safi sana. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika sharhi yake wakati anapitia kitabu hichi akaja na maneno ambayo ajibu jiddan, ajib jiddan. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala Kutokamana na urefu wa kutwalii kwake vitabu na ukubwa wa utafiti wake na diqqatu ilmihi, wanavyuoni nasema utiya ilmun rasikh. Huyu Ibn Uthaymeen alipewa na ilmu yenye kipaji cha hali ya juu. Pamoja na hayo, katika masala haya alipokuwa akizungumza, akazungumza maneno ya ajabu fi maana kalamihi rahimahullah ta'ala, akasema mpaka sasa hivi sikuona dalili yenye kunionyesha ya kwamba matapishi ni najisi, lakini yeyote katika Waislamu, anaashiria wanafunzi ambao wako pale, manake ndio akisomesha, yeyote katika Waislamu ambaye ataipata dalili yenye kuthibitisha kwamba matapishi ni najis, basi atuletee, tutaifanyia kazi, kuonesha kwamba yuko mtu mwingine anaweza akaiona dalili na yeye Sheikh Ibn Uthaymeen hakuiona. Hadha yani ni katika mambo ambayo yanajulisha upeo wa tawadhu aliyekuwa nayo Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a. Qal, kwa hivyo akasema waqaihi, na vile vile matapishi ya mtoto mchanga. Wakadhalika alamalu bil asli fi at-tahara, na vile vile kufanyia kazi mambo ya kiasili katika tahara. Yani wakadhalika alamalu bil asli fi at-tahara, katika masala ya kisheria asli ya vitu vyote ni visafi. Wanavyuoni wanasema hatta walau jaat min indi al-kuffar mimma yasijuhu al-kuffar, hata kama kutakuwa kuna vitu ambavyo wanavitengeneza makafiri. Kwa mfano makafiri wanatengeneza simu, si lazima mtu aichukue simu ile aanze kuikosha kwa sababu itengeneza makafiri, au nguo au vitu vingine vyovyote vile ambavyo vinatengenezwa na wasiokuwa Waislamu. Al-asl vitu vyote ni visafi, kama itakavyokuja masala katika aya mbele inshallah, katika kaida ya mbele inshallah taala, katika masala ya vyakula. Lakini hapa tunazungumzia vitu vya kawaida, viti, mazulia na vitu vingine vyote vile, asili yake ni usafi. Hiyo ni asli ya kisheria. Wal ashiya, asema fi tahara bil ashiya'i wa hilliha, na vile vile asli ya vitu ni halali, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, Allah subhanahu wa ta'ala amekumbieni mambo yote ambayo yako ardhini, bi maana kwa hiyo yote itakuwa ni halali. Kila kitu katika vitu ambavyo alivyoviumba Allah ni halali, isipokuwa kama kutakuja kitu kikakifunga. Kwa mfano, hutoruhusiwa kuchuma embe katika mti wa mwembe wa watu, kwa sababu tayari ushamilikiwa, lakini mwembe wote ule asili yake ni halali. Bahari, kila mmoja anaruhusiwa kwenda kuogelea, halali, isipokuwa ule ufukwe ambao umemilikiwa. Hapa sasa ndio anafika. Wanavyuoni wengine akasema labda kama kitu kitakuwa kina madhara kwa Uislamu na wanadamu, kitu hicho kitakuwa ni haram, kitatoka katika uhalali wa kiasili ambao Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza. Fal aslu at-tahara illa lima ulimat najasatuhu, asli ya vitu vyote ni halali, ni visafi, isipokuwa vile vitu ambavyo vimejulikana unajisi wake. Wal aslu al-hillu fi al-at'ima, na asli ya vyakula ni halali. Hapa mtunzi rahimahullahu ta'ala anazungumza al-aslu al-hillu fi al-at'ima, asli katika vyakula ni halali. Wanavyuoni rahimahullahu ta'ala anazungumza, wanasema kwamba Sheikh Abdurrahman As-Sa'di aliposema hapa kwamba asli ya vyakula ni halali, anakusudia vyakula vya Waislamu asli yake ni halali. Asli ya vyakula vya Waislamu vyote, kikija chakula kutoka kwa Muislamu madhali hajajulikana Muislamu huyu ni mtu wa kuchuma kwa haramu, asli ya vyakula vyote vya Waislamu ni halali. Ama wasiokuwa Waislamu, hapa anakusudia Waislamu na ahlul kitab, anakusudia ahlul Islam, ahlul qibla, ambao wanasali kuelekea kibla, wayusalluna al-khams, na wanasali sala tano, wayasumuna shahr, na wanafunga mwezi wa Ramadhani. Hawa asli ni halali. Ahlul kitab yani al-yahud wan nasara, na Yahudi na manasara vile vile vyakula vyao vinaingia hapa, asli ya vyakula ni halali.
Vya Waislamu ahli kitab. Wa ta'amuhum hillun lakum, Allah subhanahu wa ta'ala asema, na vyakula vyao ni halali kwenu nyinyi. Ama wasiokuwa Waislamu na wasiokuwa Mayahudi na Manasara, vichinjwa vyao vitakuwa ni haramu. Asiyekuwa Muislamu, asiyekuwa Yahudi na asiyekuwa Nasrani, vichinjwa vyao, chakula, nyama iliyochinjwa, asiyechinja Muislamu, asiyechinja Yahudi, asiyechinja Nasrani, hiyo itakuwa ni haramu. Na baqiyatul at'ima, na vyakula vilivyobakia itakuwa ni halali. Kwa hivyo katika mila hizi tatu zinakuwa zinaenea katika vyakula vyote, labda ijulikane uharamu wa kuchuma. Hata Muislamu akijulikana kama kachinja bila sheria, la tukal, haitoliwa. Vile vile Alyahudi wa Nasara. Lakini asli vyakula vyote ni halali, vyakula vinochinjwa na vinginevyo. Wasiokuwa Waislamu vichinjwa vyao, kwa mfano wenye kuabudu masanamu, wenye kuabudu mapango, wenye kuabudu mimea, wasiokuwa Waislamu wenye kuabudu ambao wako nje ya mila hizi tatu, mila ya Kiislamu na mila ya Kiyahudi na mila ya Kinasara. Vyakula vilivyobakia vinakuwa ni halali, chokoleti, biskuti, hakadha halali, hata kama inatoka kwa mtu aliyetengeneza anayeabudia sanamu. Tayib, qala Sheikh, akasema rahimahullah ta'ala, illa ma ulima tahrimuhu, vyakula vyote hivyo tulivyovitaja kutoka kwa watu wote hao inakuwa ni halali, isipokuwa vile ambavyo vimejulikana uharamu wake. Wa min furu'iha, na miongoni mwa matawi ya kaida hii, arrujuu ila dhanni, kurejea katika dhanna, idha ta'adhara au ta'assara alyaqinu, watu wanatakiwa warejee katika dhana zao zinazowapelekea ikiwa imeshindikana kupata yakini ya jambo. Fi tathhiri al-abdan, katika kusafisha miili. Kwa mfano mtu kenda haja akajisafisha kwa mujibu wa dhanna yake, kwa mujibu wa dhanna yake, akili yake inamwambia kwamba hapa nishajisafisha, amesafika, khalas, inatosha. Hata kama pengine baada ya kujisafisha mwanadamu pengine kikaletwa chombo, vyombo katika vyombo vya maabara, microscope na vyombo vinginevyo, pengine chombo kile kikaangalia sehemu ile aliyosafisha mwanadamu, baadaye kikagundua kwamba kuna taka imebakia au kinyesi kimebakia kutokana na ukali wa dip ambao chombo kile kinatumia, hapo haitozingatiwa, kwa sababu asli ni kwamba mwanadamu huyu alipokuwa akijisafisha hakuweza kupata uyakini isipokuwa kujengea fikra yake. Kwa hiyo fil abdan, katika viwiliwili, wathiyabi, na katika nguo vile vile zitasafishwa nguo kwa mujibu wa mtu kudhania kwamba nguo hii imesafika, na wala hana ulazima wa kuchunguza kila nyuzi ya nguo ile. Wal awani, na vile vile vyombo ambavyo vinatumiwa, wa ghairiha, na vitu vingine visivyokuwa hivyo, wa dukhuli alwaqti, na vile vile kuingia kwa nyakati. Idhan Allah subhanahu wa ta'ala hajatukadhilifisha katika kila jambo, lazima tufanye yakini. Kuna baadhi ya mambo lazima ipatikane yakini, lakini kuna baadhi ya mambo si ipatikane yakini. Na ushahidi wa haya, kwa mfano katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna sahaba radhiyallahu anhum aftaru fi yawmi ghaimin, masahaba walikula, walifikiri jua lishazama mwezi wa Ramadhani, lakini ilikuwa siku na wingu kubwa, wakahisi kwamba giza lishaingia. Wakala masahaba tende, baada ya muda mfupi jua lilionekana linatoka. Walam ya'murhum an-nabi sallallahu alayhi wasallam, hakuwaamrisha Mtume sallama wairudie au wailipe saumu yao ile, kwa sababu walijenga katika nini? Kwa kile ambacho wao wamekiona. Wameona kwamba jua hili limezama kwa sababu ya wingu lilikuwa limejitokeza, na katika fikra zao wakahisi kwamba hapa jua lishazama, tunaruhusiwa kufutari. Hapa dukhulul waqti, maana yake kuingia kwa nyakati ya kila kitu, nyakati ya kufutari, nyakati ya swala. Mtu atajengea ile dhanna aliyokuwa nayo ya kujua baada ya kutambua zile nyakati za kuingia kwa muda husika. Qala Sheikh, akasema Wa min furu'iha, na miongoni mwa matawi ya kaida hii, anna almutamatti'a walqarina, ya kwamba mwenye kufanya tamattu na mwenye kufanya qiran. Almutamatti ni mtu ambaye anayeingia mamlaka la Arabia Saudia kwa nia ya kufanya ibada mbili. Anafanya umra kwanza, kisha anakuwa ni halali. Na watu wengi sasa hivi wanakwenda kuhiji mara nyingi wanafanya tamattu, japokuwa Mtume sallama ala khilaf baina ahli ilmi, lakini Mtume sallama alifanya qiran kama tutakavyoeleza. Mutamatti ni yule ambaye anafanya umra kwanza, kisha anasubiri mpaka ifike mwezi 8 Dhulhijja, watu wanapokwenda kulala Mina, na yeye vile vile sasa hapo anahirimia tena kufanya hija. Kwa hiyo anakuwa anafanya ibada mbili ndani ya safari moja, lakini ibada mbili tofauti. Anaifanya umra, anapumzika. Ikifika mwezi 8 Dhulhijja anakwenda naye Mina, anahirimia sasa naye anakuwa haji. Ama qarin ni yule mtu ambaye tangu anaingia pale miqat ananuia moja kwa moja umra na hija kwa pamoja, hapumziki. Ndivyo alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, umra na hija kwa pamoja alizipiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa hivi kwa kuwa watu wanakwenda mapema, kuna vyombo, kuna mandege, kuna mabasi ya kusafiria, kwa hiyo mahujaji wanaingia hata Dhulhijja bado haijaandama, watu wanafanya maumra pale, kisha wanapumzika katika mahoteli yao, kisha wanakuja tena mwezi 8 Dhulhijja. Fa ala kulli hal, Allah subhanahu wa ta'ala akawepesisha hapa. Japokuwa zama zetu sasa hivi mtu anaweza akenda kufanya umra Ijumaa mosi akarudi nyumbani Jumatatu, kisha Ijumaa ijayo akaenda kufanya umra kwa zama zetu. Lakini zama zile ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa, mtu kwenda kufanya hija ilikuwa ni shughuli kubwa. Kutoka Makka kwenda Madina pia ilikuwa si kazi ndogo, yani kutoka Madina kwenda Makka. Kwa hivyo Allah akawapesishia Waislamu wafanye umra na hija ndani ya safari moja. Almashaqqatu tajlibu at-taysir. Qal, akasema anna almutamatti'a walqarina qad hasala likulli minhuma hajj, mwenye kufanya tamattu na mwenye kufanya qiran wote wawili wamepata hija wa umra, hajjun wa umratun, hija na umra tamani, tena ni ibada mbili ambazo ni zilizotimia fi safarin wahid, ndani ya safari moja. Walihadha, na kwa sababu hiyo sasa wajaba alhadiyu ala kulli minhuma, ndio maana Allah akawajibisha anayefanya tamattu na anayefanya qiran lazima wachinje. Inapofika siku ya Eid, Yaum al-Adha, wanachinja kule. Umeingia pale kufanya umra na hija pamoja, lazima uchinje kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, shukran li hadhihi an-ni'ma, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii. Na ambaye hana cha kuchinja kafanya ibada mbili kwa pamoja, Allah anaamrisha kama itakavyokuja inshallah katika kaida ya mbele, ambaye kakosa cha kuchinjia. Qal, akasema wa yadkhulu fi hadha al-asl, inaingia vile vile katika asli hii, katika kaida hii, ibahatul muharramati, yanaingia ndani yake kuhalalisha mambo ambayo asili yake ilikuwa ni haramu. Ndani ya kaida hii yanahalalisha mambo ambayo ni haramu asili yake. Kalmaita, kwa mfano kama maiti, kula maiti yani mzoga haifai, la yajuz. Wa nahwiha, na mfano wake, lilmuttarri, inahalalishwa kwa mtu ambaye almuttar. Almuttar ni mtu ambaye amefikia katika hali ambayo njaa yake ni kubwa, kama hajala huenda akapoteza uhai. Muttar. Kama sayati masala hayo inshallah atakuja sana huko mbele biidhnillah tabaraka wa taala. Wa ibahatu ma tad'u alhajatu ilayhi, na inahalalishwa kile kiwango ambacho anakihitaji yeye. Hapa ni masala ambayo wanazungumza wanavyuoni. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala anasema kwamba kwa mfano mtu yuko porini au jangwani au baharini, mbali na mji, kakuta mzoga, njaa kali, ale asile, khilaf baina ahli ilmi, khilaf mbele wanavyuoni. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema wajibun, lazima mtu ale.
Ana njaa, huenda akapoteza maisha, akakuta mzoga wa mbwa, wa nguruwe, wa paka. Mzoga wa paka, sio paka kamuua, mzoga wa paka. Anatakiwa ale kama anahofia kupoteza maisha yake, lazima wujuban, ili kunusuru hai, kwa sababu kunusuru hai ni wajibu. Tayib, hapa mtunzi anasema wa ibahatu ma tad'u alhajatu ilayhi. Yatakuja masala hayo mbele inshallah kwa upana sana, kiwango gani huyo mtu anatakiwa ale. Pengine maiti ile ni kubwa aliyokuta, mzoga ule ni mkubwa, lakini kiwango gani ambacho kitamruhusu ale maiti ile, itakuja katika kaida ya mbele inshallah taala. Anasema na vile vile anaingia ndani yake ibahatu ma tad'u alhajatu ilayhi, kuhalalishwa yale mambo ambayo yanahitajika kuhalalishwa. Kal araya, kama vile bai'ul araya. Bai'ul araya maanake hapa nakusudia bai'ur rutabi, kuuzwa tende ambazo ziko katika mitende. Ar-rutab, zile tende ambazo ziko juu ya mitende bado. Yani ar-rutab nakusudia hata kama ishachumwa, lakini ni ile tende ambayo haijafika kuitwa tamr. At-tamru ni tende ambayo tayari ishawiva, sukari yake kali, pengine ishapiga weusi kama tende ya kupiga weusi, au ishapiga chokoleti kama tende ya kupiga chokoleti, ishakuwa ni tende ya tamrun balah. Lakini Mtume sallam kahalalisha kwamba watu wanaruhusiwa kuchuma rutab na kufanya biashara ya rutab, bado tende ziko katika mimea yake, hazijafikia kuwa tende, hazijafikia kuitwa tamru yani. Ndio maana wanavyuoni wanasema al-araya hiya bai'u rutabi ala ru'usi an-nakhli bitamri. Kwa mfano mathalan, nudrib fi hadha mithal. Kwa mfano mathalan, mimi nina mitende, ninayo mitende yangu, tende zangu, mitende yangu ishaanza kuzaa na zile tende zishafikia kuwa ni rutab, zishafikia kuitwa rutab. Maana tende kile ikizaliwa ina jina lake mpaka inakuwa tamr. Kuna watu wanakuwa wanahitaji zaidi katika mahitaji yao, wanahitaji ile rutab, ile tende ambayo bado ni mbichi, sukari yake haijakolea sana, bado tende ile ni mbichi. Ukichakua bado tende ile ni mbichi, ishaanza kuingia sukari lakini haijakolea, na ile rangi yake haijapiga kama tende ile chuma kabisa, atamr. Baadhi ya watu wanahitaji zile rutab, hawahitaji tende hizi katika baadhi ya matumizi. Na mara nyingi utaona katika miji ya Kiarabu wanafanya sana hivyo. Ukifika muda wa rutab, utakuta katika miji rutab zile zinavyonunuliwa, na utashangaa kwamba zinaacha zile tende ambazo zina sukari ambazo ni nyeusi, kwa sababu wanatumia katika mambo mbalimbali. Kwa hivyo Mtume sallam akaruhusu kwamba mtu kwa mfano ana tende yake, pengine mimi nina pishi moja ya tende nyeusi ishawiva na sukari yake, atamru, lakini ninahitaji rutab, sina rutab mimi, sina mtende. Kwa hivyo nachukua pishi moja ya zile tende zilizoiva vizuri, nampelekea yule mwenye mitende, namwambia naomba unipe pishi moja ya rutab, mimi nakupa pishi moja ya tamr. Kipimo ambacho wewe utakipima cha pishi moja ambacho kimo katika mimea ni rahisi zaidi kukosea, na hapo ni rahisi zaidi kuingia katika riba. Lakini kwa kuwa jambo hili watu wanalihitajia, ndio hapa maana hapa Mtume akasema ma tad'u alhajatu ilayhi, jambo ambalo linahitajika. Mtume sallam akaruhusu kwamba watu wanaruhusiwa kufanya biashara hiyo. Mwenye tamr, tende ambazo ni kavu zishaiva zina sukari yake, anaweza akaja na pishi yake moja au gunia lake moja au kenta nzima ya tamr, lakini anakuja katika mitende ya rutab, anataka kubadilishana, yeye apewe rutab, yeye amwachie mwenziwe atamru. Wazi hadha katika masala ya albuyu, insha Allah taala itakuja mbele kwa uwazi zaidi biidhnillah tabaraka wa taala. Qal wa ibahatu ma tad'u alhajatu ilayhi kal'araya lilhajati ila ar-rutab, wa kadhalika ibahatu akhdhi al-iwad, na vile vile imeruhusiwa Kuchukua iwad. Iwad ni ile mali ambayo inakuja baada ya mtu kupewa kitu. Umekwenda dukani umepewa kilo moja ya sukari, wewe ukatoa pesa, ile pesa inakuwa ni iwad, umeilipia ile sukari, kisha wewe ndio ukapewa ile sukari. Hiyo ni asli ya iwad. Lakini akasema wakadhalika ibahatu akhdhi al-iwad fi musabaqati al-khayl wal-ibli was-siham, na vile vile inaruhusiwa kuchukua iwad katika mashindano kama haya kwa sababu yanahitajika. Wanasema wanavyuoni kwa sababu inaandaa Waislamu wao wakakamavu, kama yakiandaliwa mashindano mathalan musabaqa fil khayl, mashindano ya farasi au al-ibil, au mashindano ya ngamia, au siham, au mashindano ya kurembea mishare. Mashindano haya ikiwa tafanywa kisha baadaye mshindi akapewa kitu, jambo hilo limeruhusiwa. Ingawa masala haya tulipita katika kaida ya pili, alwasail laha ahkamu almaqasid, na tukataja kule kwa upana jinsi walivyozozana wanavyuoni rahimahullah ta'ala, na baadhi ya wanavyuoni wanaona kwamba hii vile vile inaweza ikaingia katika qimar, lakini Sheikh Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah ta'ala anaona kwamba ni katika mambo ambayo tad'u alhajatu ilayhi, ni mambo yanahitajika kwa sababu mashindano yale yanapelekea kuwa alislamia, kuandaa nguvu na jeshi la Kiislamu, mashindano ya kurembea mishale, mashindano ya farasi wa hakadha. Kwa hivyo yakaruhusiwa hata kama kila mmoja atatoa kitu, kama tulivyoeleza katika kaida iliyopita nyuma, mimi nikatoa 10,000, mwingine akatoa 10,000, mwingine akatoa 10,000, tukashindana, kisha bingwa akapewa. Asli ya mambo kama yale ni kamar, lakini katika mtazamo wa kwamba ni katika jambo lenye kuhitajika kujenga nguvu ya jeshi la Kiislamu, kwa hivyo likaruhusiwa biwajhin min alwujuh ala khilaf alladhi dhakarnaha fi ba'd durusina allati madat. Qal, akasema wa ibahatu tazawuji alhurri lilama, na vile vile kuhalalishwa mtu ambaye ni huru kumuoa mjakazi alama, yani mtumwa. Idha udima at-tawlu, endapo itakapoadimika at-tawl. At-tawl maana yake mahru al-hurra, mahari ambayo wewe unayatoa kwenda kumpa mwanamke ambaye ni huru, si mtumwa, yanaitwa at-tawlu, mahari yale. Lakini si kila mtu anamiliki mahari ya kumpa mwanamke huru. Kwa hivyo hapo Allah subhanahu wa ta'ala akahalalisha mtu kumwoa mwanamke mtumwa, kwa sababu kiwango chake kinakuwa si kama kiwango cha mwanamke huru. Tena akasema wa khafa al-anat. Al-anat maana yake az-zina. Ikiwa mtu hana mahari ya mwanamke huru kisha akahofia yeye mwenyewe kuingia katika zina, aslu al-anat ni zina. Na baadhi wanavyuoni wakitafsiri hapa al-mashaqqa al-kathira. Tayib, qala Sheikh rahimahullah ta'ala, wa min furu'iha, na miongoni mwa matawi yake, hamlu al-aqilati ad-diyata, hamlu al-aqilati ad-diyata 'ani al-qatil khat'an au shibha 'amdin. Hapa kuna masala muhimu sana ambayo mtunzi kayaashiria. Hamlu al-aqila, al-aqila ya ikhwa, al-aqila ya ikhwa humul qarabatu min qibali al-abi, ni jamaa wa karibu wa upande wa baba. Humul aqila, kama ilivyokuja katika Mashariq al-Anwar mjalidi wa pili ukurasa wa 100. Humul qarabatu min qibali al-ab, ni jamaa wa karibu upande wa baba. Tayib, hawa upande wa karibu ambao wanaitwa ad-diya, yani wanaitwa al-aqila. Hamlu al-aqilati ad-diyata, hawa jamaa wa karibu wote hawa wanaibeba ad-diya. Dia ni thamani inayotolewa baada ya kutokezea mauaji.
Anil qatili, kutoka kwa muuaji, khat'an au shibha amdin. Kwa mfano, kabla hajaingia katika masala, mtu kaua. Baada ya kuua, kuua kwake ima kaua kwa makosa, pengine anaendesha gari spidi sehemu ambayo inaruhusiwa kuendesha spidi. Maanake ukiendesha gari spidi sehemu ambayo hairuhusiwi kuendesha gari spidi, huna mushkil. Kaendesha gari spidi sehemu ambayo inaruhusiwa kuendesha spidi, akaingia mtoto barabarani, kampiga busa, kamuua. Kosa hilo hapa, kamuua kimakosa, hakukusudia. Au kaua katika mfumo ambao unafanana na maksudi, shibhu amdin inaitwa qatlu khata, kuua kwa makosa. Wa qatlu shibhu amdin, na wa qatlu shibhi amdin, na kuua kwa mauaji ambayo yanafanana kwa maksudi. Kwa mfano, wanasema wanavyuoni, bi an yadribahu bima la yamutu bihi ghaliban, ampige kwa kitu ambacho mara nyingi anakuwa hafi wa kitu hicho. Kwa mfano, mpige mtu kibao, hafi mtu, anajulikana sasa, akipiga mtu kibao hafi, au kofi, lakini kampiga kofi pale pale kafa. Huyu kaua mauaji ambayo yanafanana na maksudi, kwa sababu kakusudia kumpiga. Hapa mauaji yanafanana na maksudi. Tufahamu kwanza kuna mauaji aina tatu. Mauaji ya maksudi, haya mauaji mbali hayamo katika mazungumzo yetu. Qatlu amdin, kuua kwa maksudi. Kuua kwa makosa, kwa mfano kaua kwa makosa au kaua katika mauaji ambayo yanafanana na maksudi. Hapa ndo tunazungumza mauaji haya aina mbili. Ikiwa ataua namna hii, yule muuaji yeye na jamaa zake upande wa baba wanabeba thamani ya roho ile kuilipa wujuban. Lazima upande jamaa zake upande wa baba wamsaidie kulipa roho ile adia. Adia kam dia inakuwa nini? Yani kiasi gani? Qala alilmi mi'ata ibilin, ngamia 100 itapigwa thamani. Kwa mfano ngamia mmoja ni milioni 15 mara 100 kuilipa ile roho aliyoiua kwa makosa, hajaua kwa makusudi. Ikiwa wale watu nao vile vile, na taban katika masala haya kuna maelezo mengi, lakini inajulikana kwamba kama kaua kwa makosa au kaua kwa mfumo ambao unafanana na makusudi, hapa ndiyo inaruhusiwa kulipa hiyo dia. Ama akiua kwa makusudi, anatakiwa naye auawe. Kachukua mtu kampiga risasi, kamchoma kisu, hapa kaua kwa makusudi, yuqtal, anauliwa naye vile vile, nafsu bin nafs. Kwa hivyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala alipoweka jamaa za wa karibu upande wa baba kumsaidia muuaji kwenye kulipa mali ile, bimaana Allah kamfanyia wepesi huyu muuaji kwa sababu kaua bila kukusudia. Na ndio maana mtunzi akasema hamlul aqilati diyata, wale jamaa wa karibu upande wa baba kuibeba ile dia, anil qatil khat'an, kwa yule aliyeua kwa makosa, au shibha amdin, au ameua kwa mfumo ambao unafanana na maksudi kama tulivyotaja. Li'annahu lam yaqsud alqatla, kwa sababu yeye asili yake hakukusudia kuua, kinyume na kwamba ikiwa atakusudia kuua, kama akiua yeye kwa maksudi, wale jamaa wa marehemu watakubaliana, imma auawe muuaji kama kaua kwa maksudi, watakubaliana imma auawe muuaji au liwe, au jamaa marehemu kusema nao tunataka tulipwe dia, ngamia wetu 100 walete milioni 130 iletwe milioni 130 mathalan. Wakikubaliana Hapo muuaji aliyeua kwa makusudi atalipa peke yake, jamaa zake wa karibu upande wa baba hawaingii kwa sababu kaua kwa makusudi. Wazi almas'ala. Tayib. Qal, akasema wa huwa ma'dhurun, akiwa kaua kwa makosa au ameua, ingawa Imam Malik hakubali rahimahullah ta'ala ya kwamba kuna mauaji aina hii, kuua kwa mauaji ambayo yanafanana na maksudi. Yeye Imam Malik anasema ima mtu awe kwa makosa au kwa makusudi, lakini jumhurul ulama wanakubali kwamba inawezekana mtu akaua kwa mfumo ambao unafanana na makusudi, ipo. Wa hadha qawi jiddan. Qala fanasaba an tahmala anhu an tahmila anhu al-aqila. Hapa ikawa ni katika hali ambayo inakuwa ni munasib zaidi ya kwamba jamaa zake wa karibu upande wa baba imsaidie kwenye kubeba dhima ile, tahammulan, katika kubeba ambako la yashuku alaihim, haitakuwa ni uzito kwa wao, bi an tuwazza alaihim kulluhum. Sheria inasema itaenezwa hesabu ile, itaangaliwa upande wake jamaa zake ubabani wako wangapi, ami, babu, hakadha, ndugu pamoja, inapigwa hesabu, kila mmoja na fungu lake lazima alilete kumsaidia muuaji aliyeua kwa makosa. Tayib, qal kullu ala qadri maliyatihi, kila mmoja atapimwa kulingana na kadri ya ile mali yake na kuchuma kwake na kipato chake, wa hakadha, katika masala ambayo yameelezewa kwa urefu sana katika kutubu al-fiqh. Watuajalu alaihim 3 sanawat, na vile vile si lazima walipe kipindi kile kile mali ile, inaruhusiwa waje walipe miaka 3 baadaye. Wa hal yatahammal alqatil ma'hum idha kana ghaniyan kama huwa sahih? Hapa shaka kauli swali tayari, jamaa wa karibu upande wa baba washaambiwa lazima wamsaidie kumlipa. Je, muuaji yumo katika hesabu? Hal yatahammal alqatil, je vile vile muuaji anaingia katika hesabu katika masala? Qalu na'am. Na ndio maana hapa akasema ala huwa sahih, hii ndiyo kaulu sahih, wa huwa qawlu jumhurul ulama, bali akasema hadha mujma'un alayhi, kauli hii wamekubaliana wanavyuoni, illa anna ba'd ahli ilm yani shadhu, baadhi ya wanavyuoni wamekhalif kauli hii, kama vile Imam Ibn Hazm al-Dhahiri rahimahullah ta'ala shadha fi hadha al-qawl, لأننا لا هكذا والله أعلم، لكن صحيح أنه يكون معه muuaji anaingizwa katika hesabu. Am yanfariduna bitahammuli kama huwa almashhuru min madhhab al-Imam Ahmad, au wanakuwa peke yao kama ilivyokuwa mashhur katika madhhab ya Imam Ahmad. Wa furuu hadha al-asl kathira, na matawi ya kaida hii ni mengi mno. Waqad hasala at-tawdihu bihadhihi al-amthila, na tayari kwa mfano tuliotaja tayari ushapatikana uwazi ambao tumeweka kuelezea kaida hii. Ala kulli hal, tunaifunga kaida hii ya kwamba tumemaliza kwa faida hii ifuatayo ambayo ni muhimu mno kabla kuja kaida ya nne. Tunasema hadha at-taysir almadhkuru fi al-asl, wepesi huu ambao umetajwa katika kaida hii, almashaqqatu tajlibu at-taysira qad yakunu isqatan, wepesi ule unaweza ukawa ni wepesi wenye kuangusha uwajibu moja kwa moja, inategemea na uzito wa mtu uliompata. Isqat aljumaa wal jamaa, kama kuangusha mtu kuhudhuria sala ya Ijumaa na jamaa. Ikiwa mtu ni mgonjwa hawezi kuhudhuria sala ya Ijumaa na jamaa, hapo anaruhusiwa kutokwenda. Au naqsan, au wepesi ule unasababisha kupungua kwa wajibu. Kakasri rubaiyati fi safar, kama vile Kupunguza swala. Anayesafiri anaruhusiwa kupunguza swala zenye rakaa 4 akasali rakaa mbili mbili. Kwa hivyo hapa inakuwa wepesi wake umeleta naqs ya wajibu, amepunguza ule wajibu ambao yeye katakiwa afanye. Tayib, au taakhiran, wakati mwingine wepesi ule unakuja kuleta taakhiri, kuruhusu ya kwamba wajibu ufanye baadaye, kataakhiri saumi Ramadhan, kama vile vile kuchelewesha saumu Ramadhan. Mtu ambaye hawezi kufunga sasa hivi anaruhusiwa kuja kufunga baadaye. Kama mwezi wa Ramadhani ushaingia na hawezi kufunga, wajibu wake afunge, lakini ataruhusiwa kufunga baadaye. Hii inakuwa taisiru fi ta'khir. Au tabdilan, au wakati mwingine wepesi unakuja katika hali ya kubadilisha. Mtu hana maji ya kutawadha, anaingia katika tayammum, inakuwa ni tabdil. Tayib, au taqdiman, wakati mwingine vile vile wepesi unakuja katika hali ya kutanguliza, katakdimi zaka, kama kutanguliza mali ya zaka, mali ya kutoa zaka, pale wepesi unakuwa unatanguliza ala alhaul. Kwa hiyo wakati mwingine mtu muda wake wa kutoa zaka haujafika, lakini anataka atangulize kutoa zaka, yajuzu la yajuzu? Yajuzu, yajuzu. Anajuzu kutanguliza kabla ya siku yake ya kutoa zaka haijafika. Au tarkhisan, au vile vile wakati mwingine wepesi ule unakuja katika hali ya kuleta urahisi, kasalati almustajmiri maa baqiyati an-najum, kama swala ya mtu ambaye anaswali hali ya kuwa amejitoharisha kupitia mawe. Mtu kenda kakidhi haja, alikuwa hana maji, akaisafisha kupitia mawe au akaisafisha kitu kingine chochote kisichokuwa maji, bila shaka najis haitaondoka kwa 100% kama inavyoondoa maji. Kwa hivyo huyu mtu anaswali katika hali ya tarkhis, ya kurahisishiwa, alafu anasamehewa kile ambacho kilichobakia kwa wanavyuoni walisema an hadha maafuun, na anaruhusiwa kwa wale ambao wanavyuoni walisema rukhsa. Au taghyiran, na wakati mwingine wepesi unaweza ukaja katika hali ya kubadilisha, kataghyiri nadhmi salah fil khawfi, kama kubadilisha mfumo wa swala katika uwanja wa vita. Swala ikabadilishwa kabisa, ikasaliwa kwa mfumo mwingine kama ilivyokuwa maalumun maarufun mashhurun. Na hapa inakuwa tumemaliza qaida ya tatu ambayo mtunzi aliposema almashaqqatu tajlibu at-taysira au tajlubu at-taysira wa jami'u rukhas ash-shari'ati wa takhfifatiha mutafarri'atun an hadha al-asl. Naam. Qala al-qa'ida ar-rabi'a, akasema qaida ya nne, alwujubu yataallaqu bil-istita'a, wajibu unafungamana na kuweza, uwezo. Wajibu zote ambazo Allah kaziamrisha lazima ili mtu zimwajibikie wajibu hizo awe anaweza kuzifanya wajibu zile. Kaamrishwa kuswali awe anaweza kuswali, kaamrishwa kufunga awe anaweza kufunga, ndio lazima afunge. Kwa hivyo alwujubu yataallaqu bil-istita'a. Kwa hivyo ashartu fi alwujubi alwajibat alqudra, sharti la kuwajibika mambo yote ya wajibu kuwa mtu ana uwezo. Fala wajiba ma'a alajizi, hakuna wajibu ikiwa mtu atashindwa kutekeleza wajibu ule. Wala muharrama ma'a dharura, na wala hakuna uharamu wa mtu kufanya jambo ikiwa na dharura, kama tutakapokuja kutaja kwa upana insha Allah taala masala haya biidhnillahi tabaraka wa taala. Na natanabahisha vile vile kwamba suali ambalo baadhi ya ndugu zetu wametuashiria tulizungumza tena, ambalo lilizungumza katika baadhi ya darasa zilizopita nyuma, nilipozungumza suala lile ya kwamba je, ikiwa mtu amefanyiwa ikrah, amelazimishwa kuzini au amelazimishwa kuua mtu au amelazimishwa kuiba mali ya mtu, je, ataruhusiwa kwa kuwa amelazimishwa na yeye mwenyewe katishiwa kuuawa? Jawabu lile inshallah litajibiwa katika kaida hii, manake tulipolijibu ilionekana kwamba jawabu lilijificha, lakini insha Allah taala katika kaida hii jawabu lile litajibiwa kwa upana sana biidhnillah tabaraka wa taala. Wa adhan al-isha biidhnillah tabaraka wa taala.
Allahu Akbar, Allah.
Qala Sheikh rahimahullah ta'ala, alwujubu yataallaqu bilistitaa, wajibu unafungamana na uwezo. Fala wajiba ma'a al-ajizi, hapana wajibu wa kufanya jambo ikiwa mtu atashindwa kufanya jambo. Wala muharrama ma'a dharura, na wala hakuna uharamu wa jambo panapopatikana dharura. Hapa kuna masala ya kaida hii, ingawa baadhi ya wanavyuoni rahimahullah ta'ala wanasema imezaliwa na kaida iliyopita, kwa sababu kaida iliyopita nyuma imesema almashaqqatu tajlibu at-taysir, mashaqqa inaleta wepesi, na kaida hii inasema alwujub yataallaqu bil-istitaa, wajibu unafungamana na kuweza. Kwa hiyo kama mtu hawezi, maana na mashaqqa. Tayib, aliposema mtunzi rahimahullah ta'ala fala wajiba ma'a al-ajzi, kwa hivyo hapana uwajibu endapo mtu atakapokuwa ameshindwa kufanya jambo. Hapa kuna vipengele muhimu ambacho nataka, kwa sababu kaida hii kama nilivyosema kwamba baadhi ya wanavyuoni wanasema kwamba imezaliwa na kaida iliyopita nyuma, kwa hivyo haina haja ya kutaja vipengele vyake vingi vya kufungulia, lakini kuna kipengele muhimu ambacho tunataka tukitaja ambacho ni muhimu sana. Kipengele hicho nasema qala ba'd ahli al-ilm, wamesema wanavyuoni rahimahullah ta'ala, kulingana na maelezo haya tushasema ya kwamba la wajiba man ajiz, hakuna wajibu endapo mtu atakapokuwa ameshindwa kufanya jambo, hapo Allah hamwajibishi mtu kufanya. Sasa wanavyuoni wanasema imma anna al-ajiza an yakuna al-ajiza 'an al-af'al wa imma an yakuna 'an al-amwal, imma kushindwa huku au ameshindwa kufanya kivitendo au ameshindwa kufanya kwa upande wa mali. Kushindwa huku aliposhindwa, ima ameshindwa kufanya kivitendo au ameshindwa kufanya kwa upande wa mali. Fa in kana lilmajuzi anhu badalun, ikiwa ni upande wa vitendo, kama kile kitu ambacho ameshindwa kukifanya kina mbadala wake, fayasqutu al-aslu wa yantaqilu ila al-badal, hapa inaanguka asli. Kwa mfano asli, mtu akienda kusali atakiwa atie udhu, hana maji, hana udhu, anaelekea katika mbadala wake ambayo ni tayammum au tayammum. Wazi? Tayib. Vile vile akasema fa in ajaza an al-fi'li alladhi la badala lahu, sasa kafano kashindwa kufanya jambo ambalo halina mbadala wake, fa innahu yasqutu bilkulliyah kafaqid at-taharain. Kwa mfano mtu amefungwa mikono na yeye pengine ni mahbusu, hawezi kutawadha wala kutayammam. Madha yafal? Hawezi kutia udhu wala hawezi kutayammam. Nini afanye? Anasali katika hali yake, ala sahih min aqwali ahli ilm, katika kauli ambazo tumezitaja za wanavyuoni katika darasa hizo ambazo zimepita nyuma. Au tutaje mfano mwingine ambao maaqulul maana, kwa sababu wanavyuoni wanasema washarru la yughfaru bil mithal idh qad kafa al-fard wal ihtimal. Kwa mfano mtu yuko hija kule, anatekeleza hija. Hija watu wengi mno, wingi, zihamu, kama ilivyoonekana katika msimu huu uliomaliza nyuma wa hija, Ijumaa ya mwanzo wa Dhulhijja, habari zilivyoenea kwamba serikali ilitoa amri ya kufunga msikiti saa 3 asubuhi. Mali msikiti ulikuwa ushajaa haram.
Na vichochoro vyake na viunga vyake na majabalini kote kushajaa saa 3 asubuhi. Bado unaonekana umma unamiminika kwa wingi mno. Uongozi ukasema khalas, jeshi likafunga msikiti ule. Waliokuwa hawamo ndani ya haram watasali, walikuwa hawamo ndani ya msikiti yani watasali huko. Kwa mfano sasa, mtu amesimama viwanja vya Arafa, akisha kutoka Arafa, tukichukua kauli ya wanavyuoni ambayo wanasema ya kwamba likizama tu jua ya yaumu Arafa, ule usiku wa kuamkia mwezi 10, mahujaji watakiwa waje Muzdalifa. Sasa kwa mfano mtu ile zihamu, vile vishindo, mtu kapanda gari anakuja zake Muzdalifa, lakini nakuta gari haiendi, watu wingi, magari mengi, gari imekwama pale pale, ziham, foleni. Tahamaki anakuta alfajiri, yani ile gari yake anaipeleka mpaka alfajiri, inamkuta hajaingia Muzdalifa bado. Madha yafal hadha, nini hukumu afanye mtu huyu? Maulama wanaulizwa, taban maulama wanakuwa wanajaa siku za hija kule, wanapelekwa maalum kwa ajili ya kujibu fatwa za Waislamu. Hana wajibu wa kufanya kile kilote kwa sababu alikuwa hana uwezo, hana mbadala wake wa kufanya, hana mbadala. Mwe alfajiri ya mwezi 10 na mkutano katika foleni, hali ya kuwa yeye anaelekea wapi? Anaelekea zake Muzdalifa. Kwa hivyo ikiwa mtu kashindwa kufanya jambo ambalo halina mbadala, kama tulivyotaja, kama mtu alikuwa hana uwezo, hana maji ya kutawadhia wala hana uwezo wa kutayamam, yusalli fi halihi, huyu atasali katika hali yake ile ile. Wa hadha qawlu al-imam, hadha qawlu al-Hanabila, hii ni kauli ya Hanabila, khilafa lishafi'iyya, kinyume na madhhab ya Shafi'iyya ambao wanasema kwamba atasali swala ile lakini atarejea tena, na kinyume na Hanafia ambao wanasema hatosali lakini atahesabu ile swala, atajihesabu kipindi kile ambacho hana maji ya kutawadhia wala hana mchanga wa kutayammam. Madhhabi ya Hanafia wanasema hatosali pale, lakini atazihesabu swala ngapi kaziacha ili ajisali tena. Madhhab ya Maliki wanasema pale hasali kabisa na wala harejei kitu, kutumia kaida. Alhanabila yaqulun yusalli fi halihi, anasali katika hali yake, na hii ndiyo kauli ya sawa sawa insha Allah taala, bidalili, kwa dalili iliyokuja wale masahaba radhiyallahu anhum waliokwenda kukitafuta kidani cha Bibi Aisha radhiyallahu anhum, ikawakuta sala njiani, walikuwa hawana wudhu, na wakati ule haikushuka amri ya kutayammam, wakasali katika hali yao ile ile, na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakubatilisha sala zao. Biidhnillahi tabaraka wa taala, tutakuja kuendelea katika kaida hii ambayo ni kubwa, ambayo ina masala mengi ndani yake. Taban kaida hizi ambazo kaida ambazo tutatembea nazo mpaka kaida pengine ya 40 na zote ni kaida ambazo zinabeba masala mengi mno. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana lima yuhibbuhu wa yarda. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa naktafi bihadha alqadr, nuwasil fi ad-dars alqadim, wa barakallahu fi. Wakati mwingine wanavyuoni wanataja kauli kama hizo, Abu Hanifa, Malik, Shafi'i au Hanafia. Maana kusema Shafi'i na Hanafia na Shafi'ia tofauti, madhhabi ya Shafi'i na Shafi'i mwenyewe tofauti. Hatusemi kwamba Shafi'i hayumo katika madhhabi, la, lakini kuna baadhi ya yani hapa kwa tofauti ya kauli, lakini ala kulli hal tukitaja kauli za wanavyuoni hawa Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad, Malik, Thauri, Imam Bukhari au wasiokuwa wao, pengine kuna baadhi ya masala hawajazungumza, lakini wanavyuoni wengine wamezungumza. Pengine kuna kauli huko pengine imekhtalifiana. Kwa mfano tasbih almisbaha, kuleta tasbih kwa kutumia tasbih ile ambayo inajulikana tasbih hal hiya bid'a laysat bid'a, bid'a au si bid'a, khilaf baina ahli al-ilm, yujizuhu ba'd al-ulama, yujizuha ba'd al-ulama, wanajuzisha baadhi ya wanavyuoni, wengine hawajuzishi. Kasheikh al-Albani yaqulu bid'a bid'a, haya itlaq.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ametaja Sheikh Al-Albani shurutu ambazo zinakosekana kwa watu wenye kutumia misbaha. Lakini Sheikh Ibn Uthaymeen anajuzisha kwa sababu anaona ya kwamba baadhi ya watu wanatumia shurutu. Wahakadha unaweza kukuta. Kwa hivyo tunapotaja kauli za wanavyuoni tofauti hawa tuichukue ipi, au tunapaswa kuchukua kauli yote ya mwanachuoni inapotaja? Hapa kuna mlango mpana wanavyuoni wanaelezea. Akiwa Muislamu ni muqallid, Allah hakumruzuku uwezo wa kupambanua kauli ipi itamridhisha kwa mujibu wa dalili. Maanake hawa wanavyuoni wetu wote walikuwa wakikimbilia dalili za Qur'an na hadithi za Mtume. Hakuna yeyote ambaye akijenga kauli kwa matamanio yake ya nafsi. Kwa hivyo kama Muislamu hana uwezo, Allah hakumruzuku kupambanua ipi kauli ya sawasawa baina ya wanavyuoni hawa, ipi kauli ambayo itamkinaisha kwa mujibu wa vipimo vya kitaaluma vya kisheria, huyu anatakiwa achukue kwa kauli ambayo ameisikia mwanzo baada ya wanavyuoni wanasema, kwa sababu itakuwa anazunguka katika Uislamu, anazunguka tu hivi. Leo kachukua kauli ya Abu Hanifa, kesho kachukua kauli ya Malik, kesho kama hakadha. Pengine kama mtu huyu yuko katika ardhi kama hii ya Zanzibar ambayo madhehebu yake ni Shafi'ia, atafuata kauli ya Shafi'ia, huwa Shafi'i madhhab. Lakini kama Muislamu anao uwezo wa kupambana na dalili, Allah kamruzuku elimu, hapa hatofaa mtu kufuata taklid ambayo hii wanaita taqlidul a'ma, kufuata kama vile kipofu anavyofuata, kwamba wewe unafuata tu alikuwa unaweza kupambanua. Wakati mwingine Abu Hanifa anaweza akajenga kauli yake kwa hadithi ambayo yeye anaiona ni sahihi, kumbe wanavyuoni wengi wamedhoofisha. Mfano, au Imamu Shafi'i anaweza akajenga kauli yake kwa kutegemea hadithi ambayo yeye anaona dhaifu, lakini wengi wamedhoofisha, na imamu wengine Ahmad wa hakadha. Na kila mmoja katika wanavyuoni hawa wakawa wanaweka wazi maelezo hayo haya. Idha saha alhadith fa huwa madhhabi, endapo itakaposihi hadithi, hayo ndio madhehebu yangu mimi. Na kauli zao zimekuja ya kwamba endapo mtakapoona hadithi ya Mtume, wote wanavyuoni wote, endapo mtakapoona hadithi ya Mtume na maneno yangu mimi yanapingana, pigeni maneno yangu na ukuta, kwa sababu anayetakiwa afuatwe ni Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Waliobakia wote kauli zao zinachukuliwa na zinaachwa. Lakini kuchukua kauli na kuacha kauli kwa mujibu wa vipimo vya kielimu, ambaye hana uwezo huo hafai kuchezea kauli za wanavyuoni, haifai. Naam.
Nyingine katika hiyo hapa ya kuchukua dhima ya mtu aliyeua ikiwa ni kwa makosa au kwa sheria. Ikiwa mtu ameua kwa makosa
Naam.
na wakapata yeye hapa yule aliyeua kwa muomba radhi kwa nini, lakini yeye akaikataa, hapa kuna ruhusa kwamba wao kukataa au kukubali au inakuwaje?
Naam.
Pili, wakikataa, je, inachukuliwa haki ikiwa ni kwa makosa au kwa bila kukusudia? Yule aliyeua bila kukusudia au inalazimishwa wale jamaa wa yule aliyeuliwa kwa lazima wapokee ile dia ambayo inastahili, na ikiwa hawa watu wale hawana uwezo wa kupokea ile dia, je,
Naam. Anasema katika masala ambayo tumepita katika kitabu chetu, masala ya kubeba mali ya aliyeua. Na huyu kwa mfano mtu kaua kwa makosa, Sheikh katoka kuona katika kitabu ametaja kwamba familia yake upande wa babani watabeba dhima ile. Tayib, je, wanaruhusiwa kuikataa ile mali? Watu wa marehemu wamepelekewa ile mali, wanaruhusiwa kukataa? Kwa ninachokijua mpaka hivi sasa ni kwamba mali ambayo ni dia inakuwa ni haqqun li awliyai al-maqtul, ni haki ya watu wa marehemu, haki yao. Lakini je, inafungamana na haki ya Allah au haifungamani na haki ya Allah? Hapa sikumbuki kauli ya wanachuoni. Kwa hivyo kuhusu masala ya Inaruhusiwa kuichukua hairuhusiwi? Siwezi kuzungumza kitu, lakini haitoruhusiwa kupewa hukumu huyu mtu ya kuuawa kwa sababu kaua kwa makosa. Hatouliwa mtu yoyote ambaye kaua kwa makosa au kaua kwa mauaji ambayo yanafanana na maksudi, huyu hatauliwa, atalazimishwa alipe dia. Sawa? Tayeb, alakhir,
Kama
kama mfano ile familia haina uwezo wa kulipa dia ile, hapo wataambiwa, yani kama tulivyotaja hapa, la wajibu ma'a al-ajiz, wajibu wao kulipa mali ile, lakini kama hana uwezo hapo inaanguka ule wajibu mpaka watakapopata uwezo ule, mpaka atakapopata uwezo ule, kwa sababu la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Kwa hivyo unaanguka wajibu ule. Kwa hiyo wanakuwa hawatobeba dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa isipokuwa kama katika masala kama muuaji kaua kwa maksudi, huna yakhtalifu. Kama kaua kwa maksudi huna yakhtalifu. Naam.
swali ya rai
Swali linasema kwamba kauli ya Imam Ahmad rahimahullah ta'ala aliposema inna alhadith ad-da'ifa ahabbu ilayhi min ar-ra'yi. Kauli ya Imam Ahmad aliposema kwamba hakika ya hadithi dhaifu inapendeza zaidi kwake yeye kuliko rai. Sikuwahi kuiona kauli hiyo ya Imam Ahmad rahimahullah ta'ala kama alisema maneno hayo. Kwa hivyo unahitaji utafiti kwamba je, kweli Imam Ahmad rahimahullah ta'ala ni kweli imepokelewa riwaya kutoka kwa wanafunzi wake alisema kwamba hadithi dhaifu inapendeza kwangu mimi zaidi kuliko rai ya mtu binafsi? Wallahu a'lam. Sina hakika kuhusu kauli ya Imam Ahmad rahimahullah ta'ala. Naam.
Swali langu
Tafadhali.
kwanza hii ikiwa ambayo watu ambao watu wa
Naam.
nimepata kuona familia ambayo imetoa familia wanakuja wanakuwa na watu wake wamesimama kushika ile pia wanavua nguo ambazo wamefunika, lakini hapa imefundishwa au ni ada tu ya watu, wanavua vilemba, wanavua nguo, kisha wanagaragara chini kama ni ishara ya kwamba wanamwaga.
Naam.
Je,
Anasema ya kwamba kwa mfano kama masala tuliyozungumza haya ya kwamba familia iliyoua ikienda kwa familia ya marehemu, familia ambayo imeuliwa mtu wao, kuna baadhi ya miji wana ada zao, wana taklidi, yani ada na desturi zao ya kwamba wanakuwa wanavua vilemba na nguo zao, bi maana hao Waarabu nikizungumza vilemba, kisha wanaanza kugaragara chini kuonesha kwamba wanajutia yale ambayo wameyafanya. Wallahu a'lam, Allah ndiye anajua zaidi. Pengine inawezekana ikawa ni ada, kwa sababu haikupokelewa kwa masahaba na Mtume kufanya hivyo, na Mtume sallam waliuliwa watu zama zake, na yeye mwenyewe Mtume sallam akalipa, akasimamia kulipa zile dia, na hakufanya vitu kama hivyo. Wa ala kulli hal, ada za watu, mlango au kaida mbele itakuja, zitapimwa kwa mujibu wa sheria. Ada ina nguvu sana. Desturi ya watu katika mji na ada zao na mila zao zina nguvu sana, watu wazifuate, lakini zinapimwa kisheria, zinaendana na sheria ya Kiislamu au haziendani? Kama haziendani haitaruhusiwa. Kwa hivyo ada kama hizo, wallahu ta'ala alam, zitalipa katika sehemu ya kisheria.
na katika aya hii wala katika anasema waman yaqtul mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam. Swali langu ni hiyo aya ya mutaammidan,
Naam. Naam.
je, imechukuliwa aya yao ndio milele au fajazauhu jahannam khalidan fiha kwa muda mrefu ambapo tunahitaji katika hapa mpaka mbele.
Anauliza kwamba aya ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema waman yaqtul mu'mina muta'ammidan fajazauhu jahannam khalidan fiha, Al-aya, Allah anasema ambaye atakayeua mu'min kwa maksudi, kaua nafsi ya mu'mini kwa maksudi, huyu malipo yake ni jahannam milele. Yani aya hii inamaanisha kwamba huyo mtu hatatoka jahannam. Almuqarraru inda ahli sunnati wal jamaa wal mutaqarrir, kauli ambayo wanaviona ahli sunna wal jamaa wamesimamia kwamba kila ambaye ataingia ndani ya jahannam Allah subhanahu wa ta'ala atamtoa ikiwa atakuwa na imani, ikiwa atakuwa ana imani. Na katika hayo ikaja hadithu sahihi, zikaja hadithi mutawatira sahiha fi al-Bukhari wa Muslim wa fi ghairihima, hadithi sahihi. Na miongoni mwa hadithi hizo hadithi ambayo imekuja fi maana ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuadhibu waja wake katika jahannam kwa muda mrefu atawatuma malaika kwenda kuwatoa baadhi ya waja wake katika jahannam, na malaika wale wakifika ndani ya jahannam watawajua watu ambao wanatakiwa watolewe. Jahannam itakuwa imejaa watu wengi, umma mkubwa unaadhibiwa, lakini malaika wakifika ndani ya jahannam watawajua nani na nani anatakiwa atolewe kutoka katika jahannam. Alama ya kuwajua wao, wanavyuoni wanasema annahum simahum fi wujuhihim min athari sujud, katika vipaji vyao vya uso kutakuwa kuna alama ya kusujudu. Na Mtume sallam anasema harrama Allahu ala an-nar an ta'kula mawdi'a as-sujud au kama jaa fi riwaya, Allah ameharamisha kwa moto kula sehemu ya kusujudia. Mtu atachoma ndani ya jahannam, lakini sehemu yake alikuwa akisujudia, moto imeharamishwa kuunguza sehemu ile. Kwa hivyo hizi ni riwaya ambazo zinaonyesha kwamba waumini watatoka. Na mabhath ya haya masala haya ni mabhath mapana mno, illa baadhi al-khawarij wa baadhi at-taifat, isipokuwa baadhi ya makundi hanaoni ya kwamba anayefanya madhambi makubwa kama atatoka katika jahannam. Wasahih ni kwamba anayefanya madhambi makubwa madhali ana iman atatoka katika jahannam, na aya ambazo zimeashiria ya kwamba watu watakaa ndani ya jahannam milele, aya hizo amekuja kuzifanyia uwazi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzibainisha na kufanya takhsis katika awamu. Kama inavyojulikana, baadhi ya aya za Allah katika Qur'ani zimekuja kwa ujumla, Mtume akaja akazifanyia takhsis katika baadhi ya masala. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk, wa barakallahu fikum.